Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya maandalizi kuelekea mechi mbili za kufuzu kushiriki michuano ya Afrika AFCON tunazungumzia kimeweza kutoka rasmi na mijadala mbalimbali imeendelea kuzungumziwa kutokana na mambo mengi ambayo yanaweza kuendelea. Kubwa zaidi ya vitu ambavyo vinazungumzwa ni wachezaji ambao wameachwa kunako kikosi. Tunafahamu Simon Msuva pamoja na Mbwana Ali Samatta pia hayupo, Aishi Salim Manula hayupo kwenye kikosi na mwalimu amezungumza na kudai kwamba amemwacha Simon Msuva kutokana na kwamba hana timu na hivyo kuna vitu vimezungumzwa mpaka pale atakapopata timu. Lakini kuhusiana na Mbwana Ali Samatta amezungumza pia, ameweza kuzungumza naye. Miongoni mwa wachezaji ambao ameweza kuitwa kunako kikosi cha Taifa Stars kitakachoingia kambini kujiandaa na michezo miwili ya AFCON ya kufuzu AFCON ni Ali Salim Katoro, golikipa huyo kutoka Simba Sports Club, Abutwalib Mshery, golikipa kutoka Young Africans, Yona Amos, golikipa kutoka Pamba Sports Club, Lusajo Mwaikenda kutoka Azam FC, Nathaniel Chilambo kutoka Azam FC, Mohamed Hussein kutoka Simba Sports Club, Dickson Job kutoka Young Africans, Pascal Msindo kutoka Azam FC, Ibrahim Hamad kutoka Young Africans, Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Young Africans, Nickson Kibabage kutoka Young Africans, Abdul Malik Zakaria kutoka Mashujaa FC, Adolf Mtasingwa kutoka Azam FC, Himid Mao kutoka Talal El Jesh Misri, Novatus Dismas kutoka Göztepe Uturuki, Mudathir Yahya Abasi kutoka Young Africans, Hussein Semfuko kutoka Coastal Union, Edwin Balua kutoka Simba Sports Club, Faisal Salum kutoka Azam FC, Waziri Junior kutoka Dodoma Jiji FC, lakini Cyprian Kachwele kutoka Vancouver Whitecap kutoka Canada, Clement Mzize kutoka Young Africans, Abel Josia kutoka TDSTFF Academy. Kocha ni Hemed Suleiman Morocco ambaye atakisimamia kikosi hiki cha Taifa Stars ambacho ameweza kukiita kuelekea kufuzu kucheza michezo miwili ya kuweza kuelekea kushiriki kufuzu michuano ya AFCON 2025. Maoni mbalimbali yanatolewa kuhusiana na kikosi hiki, wachezaji ambao pia wameachwa. Tujuze kwa upande wako namna ambavyo umekitazama kikosi hichi kitaifikisha timu ya Taifa Stars sehemu ambayo inahitaji kufika. Utatujuza kubwa zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante kwa sababu umeendelea kutufuatilia. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.